Wewe una mdogo wako wa kiume, let's say labda umemwona mdogo wako wa kiume amevaa nguo amevaa na mlegezo, wewe unamchukuliaje?
Ndiyo, nina. Yaani kwa kweli, kwa kuwa ni mdogo wangu, nitajua labda ameiga sehemu fulani na nitamuelekeza kwamba this is not good. Umeona eh? Na nikienda labda nje ya swali ulioniuliza, kwa mtu mzima nikimwona anavaa hivyo naona he's mentally, yani ni mtu ambaye hajakuwa kiakili, sijui niseme hivyo, natumia lugha ngumu, I'm sorry jamani. Yani kwa hiyo naona ni mtu ambaye kwa kweli hajajitambua. Kwa mtu ambaye anavaa hajajitambua, umeona eh? Yes.
Ndio, kwa nini nimekuuliza hili swali? Kwa sababu mdogo wako, yani akiwa mdogo wako ni kwamba unaweza ukamkanya na akasikia, kwa sababu bado Ni mdogo.
Ni mdogo.
Lakini kwa mtu mzima sasa, tunavyoongelea kwamba mtu mzima kama mtu mzima, mtu mzima kuvaa yani nguo kama hiyo ni kama mdogo wako kwa mimi ninavyomchukulia. Yani maana yake ni kwamba bado ni mdogo, hajakuwa. Yeah. Huwezi kuwa mtu mzima unavaa mlegezo afu una familia. Kwa nini unavaa mlegezo na una familia? Mwanao anaiga nini? Eh? Huwezi kuwa mtu mzima unaenda ofisini umevaa mlegezo. Eh? Yaani kwamba wateja yani kwanza mimi kama ni kampuni yangu nakufukuza kazi kabisa, nakufukuza kazi kwa sababu yani kunakuwa na wateja ambao wanatoka nje na ndani, wateja ambao wanajielewa na wasiojielewa. Umeona? Mteja ambao anajielewa akija pale kuona kile anaona ni kitu cha kawaida, lakini kuna mteja ambaye anakuja anataka aige kutoka kwako. Umeona? Yes, lakini pia vitu vya kufuatilia sana, fuatilia watu ambao wanavaa wanapendeza, wanavaa kiheshima na wanapendeza. Watu wengi wanachukulia kuvaa unanilii suruali ya kitambaa ni kama vile ni uzamani sana, lakini ukija ukifuatilia on trend sasa hivi watu ambao wanavaa nguo za vitambaa, wanavaa suruali za kitambaa, ameshona zake, amevaa suti yake nzuri. Yani mimi nikiona mtu kama huyo, yani roho yangu inarukaruka sana, kwa sababu yani natamani yani one day nije kuwa mtu kama yeye, kwa sababu na mimi bado najifunza. Yani unavyoniona lakini ni kwamba na mimi kuna watu ambao nawafuatilia, umeona kwamba nasema ah, huyu jamaa mbona anavaa sana, umeona huyu jamaa mbona anapendeza sana, ni kwa nini? Alijitambua akachagua kwamba mimi ni hivi. Mlegezo yani ni kitu ambacho kwanza ni ushamba. Yani mimi kwa mimi namchukulia mtu ni mshamba sana, na si vyema kijana kuvaa mlegezo kwa sababu unajispecify negative.
Yes, ni kweli. Unaweza yaani unajispecify negative, sisi tunaweza tukakufikiria negative lakini kumbe sio kama jinsi tunavyofikiria, si ndio?
Ndio.
Lakini ni namna tu ambavyo muonekano wako unatuonyesha, si ndio?
Ndio.
Lakini pia nikiongezea hapo kwa habari ya mlegezo, mimi binafsi labda siku moja nimuulize mkaka ambaye anavaa mlegezo, labda faida ni nini? Maana kwa sisi wadada hatupendi. Hii topic nilipost status na wadada walikuwa yani wakionyesha hali zao za ndani kuchukizwa kabisa na wakaka wanaovaa mlegezo. Kwa hiyo kama mkaka, yani kama unataka kujihesabia point, labda kama ni kwenye mahusiano ya vitu kama hivyo, hakikisha hichi kitu unakiweka kwenye dustbin. Yani maintain your smartness, vaa nguo ikae kwenye kiuno, weka na mkanda.
Yeah, kweli kabisa.
Okay, basi kitu kingine usafi, maybe kuvaa soksi kwenye viatu unaliongeleaje? Vitu kama hivyo.
Kwenye swala la usafi ni kwamba huwezi kuvaa nguo ambayo ni chafu na ni mtu mzima. Kwa nini uvae nguo ambayo ni chafu? Kwa nini uvae nguo ambayo yani haispecify na wewe ulivyo? Jiangalie ulivyo. Umeona? Unaoga sawa vizuri, unakata kucha, unanyoa nywele vizuri, uko smart sana kimwili, lakini kimavazi unakuwa ni mchafu. Umeona? Kwanza hicho ni kitu ambacho moja kwa moja hata kama una usafi kiasi gani kina kuspecify negative. Kwa sababu gani? Uchafu wako wa nje sisi ndo tuna specify kama ni uchafu wa ndani. Yeah. Yaani mimi huwezi niambia kwamba nimeoga afu nimevaa nguo chafu. Hapana, mimi yani kwa mimi naona kama vile haujaoga. Au unapita unanuka jasho afu umevaa nguo safi. Yaani nakuona kama vile ni mtu fulani ambaye ah, jamaa vipi. Kwanza naweza hata nikasogea pembeni kwanza nikaona jamaa Siwezi kukwambia kwa muda huo kwa sababu wewe unaweza ukanifikiri tofauti. Lakini kama ni mtu ambaye nimekuzoea na nakumudu, naweza nikakwambia, sasa bwana, kuna kitu fulani umekosea hapa. Hapa, au naweza nikakwambia kwa utani tu, sasa umepiga hiyo shati mwanangu kali sana, lakini mwanangu ungepiga na perfume fulani. Watu wa yani ungewazoa. Unajua hiyo somo ungewazoa. Kwa sababu yani asilimia kubwa vijana wanaharibiwa na wadada, naweza nikasema hivyo. Wadada, yani kijana anafikiri kwamba kila mdada anapenda yani mdada aonekane katika muonekano fulani. Au I mean, kila mdada anapenda kijana aonekane katika muonekano fulani, labda kuvaa manini, kuvaa milegezo kama tunataka kuongelea, kuvaa masuruali makubwa, eh? Kama kuna siku nilikutana na kijana fulani hivi amevaa nguo, yani suruali ni kubwa, shati ni ndogo, umeona? Alafu na yeye mwenyewe ni mwembamba, alafu na amevaa kiatu, alafu kile kiatu yani hakijafungwa kamba. Mwenyewe anaona fashion, lakini mimi kwa mimi nilivyokuwa naona kama nyoka fulani amechomekwa. Sasa yani niliona kama mtu fulani amechomekwa hivi, na sio mimi, bali nilikuwa na mabraza zangu wawili. Yeah, lakini pia wanao sasa, hivi vijana mna shida gani? Mbona mnavaa vitu ambavyo havieleweki? Umeona, nikamwambia shida ni wadada. Kwa sababu kijana anavaa ili aonekane na wadada. Umeona? Na wale wadada mwisho wa siku wanapokuja kumuona wanamuona kama vile boya. Nasema huyu vipi? Ushaikuwa mimi, yani kuna namna fulani unaenda kwa mdada afu mdada anaku no, jamaa vipi? Au anakukimbia au anamwambia ese mambo. Inaweza kuwa na lengo zuri tu kumwambia mambo ya kawaida tu, like, au kumwambia masuala ya kiofisi au kutangaza biashara yako. Lakini kwa the way ulivyo mtu alikuwa na huyu muhuni huyu, unataka kuniambia nini? Yani anaweza kukukimbia kabisa. Umeona? Yani mpaka hapo yani unakuwa tayari ushajitoa nje ya reli. Na sawa sana usafi. Vaa, pendeza, kuwa msafi kimwili, kuwa msafi kimavazi, kuwa msafi kinyumbani. Maanake unaweza kusema haya, siku umevaa umependeza, siku tunasema hebu twende umepokea wageni wa ghafla, unaenda sasa, ngoja twende tukakutembelee nyumbani kwako. Unaenda nyumbani, yani mazingira yalivyo na wewe ulivyo, yani vitu viwili tofauti. Sasa tutakudefine tofauti. Yeah.
Okay, kwa hiyo yani hapo kwenye swala la perfume jamani, kitu muhimu sana.
Yeah, mwanaume lazima una perfume.
Yeah, yani perfume, yani unajua kuna zingine hadi mimi nafahamu machimbo jamani, 2000, 3000. Kwa hiyo yani jitahidi. Yani swala la kunukia ni kitu muhimu. Yani wewe mwenyewe ukinukia, yani kuna namna ambavyo unajihisi wewe mwenyewe vizuri jamani, si ndio?
Yeah.
Yani usimpe mwenzako shida kwa yani usimpe mwenzako shida, yani yule unayekaa naye karibu kwa harufu zako. Kwa hiyo jitahidi sana kama mkaka, na lengo tu sio kwamba unatuonyesha sisi wadada, yani ni wewe mwenyewe, yani kuwa smart wewe mwenyewe utajipenda jamani, eh? Yani ukihakikisha kwamba nguo zako ni smart, eh? Hivyo unapangilia nguo zako, jifunze namna ya uvaaji. Yani wapo watu wengi wanaofundisha mambo ya uvaaji, fuatilia, eh? Ukimwona mtu fulani kama Michael hapa, fuatilia, ni ibaiba hata zile kodi anazopigilia, lakini hakikisha kwamba zinaendana pia na wewe na mwili wako. Kwa hiyo vitu kama hivyo ni muhimu sana kuzingatia. Labda utaongelea pia kwa habari ya kuvaa kuendana na rangi, yani ile kachumbari. Unajua kuna mtu anaweza kavaa nguo ikamfit, lakini ile mixing ya rangi yani kaonekana ni very awkward. Umeona? Kwa hiyo ongelea hapo kwa habari ya rangi, lakini pia kwa habari pia ya maybe mtu ametoka amevaa labda kiatu chake cheusi, wengine yani hawajaligi labda kubeba hata labda handkerchief ambayo anaweza akajisafisha kidogo, yani kuendelea ku maintain ule smartness. Kwa hiyo karibu tumalizie hapo kwa habari ya rangi pamoja na hivyo handkerchief, kubeba handkerchief, labda wakati mwingine pia itamhitaji labda kubeba hata brush kwenye kibegi chake, vitu kama hivyo. Karibu.
Ni kweli, na kitu ambacho naongelea ni kwamba mimi hapa nikiwaga natembea, sema ni kwa sababu hapa sija na kibegi changu, ila waga nakuga na kibegi ambacho hicho kibegi kina contain brush ndani yake. Naongelea swala la brush kwa sababu katika kitu ambacho mimi hapa sipendagi kichafuke ni kiatu. Yaani ni kitu ambacho waga sipendi kichafuke. Yaani na kichafuka sijui naonaje, yani naona kama vile. Yaani naweza nikavaa Yaani chochote kile.
matope au vumbi.
Sana sana vumbi. Bora matope unaweza ukasema ukapita brush likashindwa kusafisha. Lakini vumbi.
Yani ni kitu ambacho sipendi kichafuke, au nikimwona mtu amevaa amependeza, juu afu kiatu kichafu kina vumbi, yani sijui naonaje sasa.
Yani ile appearance inashuka.
Yani unashuka kilevel, yani level yako inashuka. Umeona? Nunua kiwi yako, weka ndani, gonga kiatu kiwi, tembea na brush kidogo, kwa sababu ile kiwi inavyokaa, ukienda sehemu labda kimepigwa na jua, kile kiatu kinavyopigwa na jua kinazidi, unajua kuwa kinang'aa. Kwa hiyo ukifika sehemu ukachukua brush uka brush kidogo hivi, kiatu kinazidi kuwa kisafi. Umeona? Lakini pia swala la handkerchief. Wanaume jamani, ni watu ambao tunakuwa tunatoka na jasho sana kutokana na shughuli ambazo tunazifanya. Yeah. Yaani kuna shughuli fulani mtu unakuwa unafanya inakutoa jasho mno. Umeona? Ile shughuli ambayo inakufanya wewe utoke jasho inakuhitaji wewe uwe na kitambaa. Lakini pia kuna sehemu fulani unatembea jua kali. Let's say labda upo Dar unatembea jua kali, lazima uwe na kitambaa ambacho kina unafuta kidogo, angalau unaweka muonekano fulani, sio unatembea sehemu jasho, yani jasho limeteremka mpaka yani unaharibu ule smartness wako. Umeona? Kuwa na kitambaa chako, futa sura yako, mambo yaende. Lakini pia jambo la kuongezea, swala la wallet. Mwanaume lazima uwe na wallet. Yani piga huwa garagaza, mwanaume lazima uwe na wallet, mwanaume lazima uwe na saa. Umeona? Yani mwanaume kukosa kuwa na saa maana yake ni kwamba unaashiria kwamba wewe ni mtu fulani ambaye yani ni timeless tuseme, yani mtu ambaye haufuati muda. Kuwa na saa wewe kunakusaidia kwamba in case simu, unaweza kuwa na simu sawa, unasema bwana mimi sana naangalia kwenye simu, lakini simu inaweza kesha charge, lakini ukiwa na saa ukiwasha pap, kumbe sasa hivi ni saa 9, kumbe sasa hivi ni saa 10. Umeona? Yani unapangilia vitu vyako kutokana na muda, yani fanya vitu vyako kutokana na muda. Umeona? Let's say labda una appointment, umeona? Yeah. Au labda let's say labda kuna sehemu unaenda, umeona? Kutokana na kukosa saa, kukosa wakati, yani unaweza ukajikuta unakosa kazi kwa sababu ya hiyo kitu.
Ni kweli. Na kuna wakati mwingine labda unaweza kukuta sehemu ulioko hauruhusiwi kutoa simu.
Yeah, uruhusiwi kutoa simu.
Umeona? Kwa hiyo yani saa inakurahisishia kuangalia muda nini.
Inakurahisishia, yes, ni hapa tu pap, mambo yanaenda.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo sasa jamani, main wa hii channel naamini ya kwamba mmejifunza mengi kutoka kwa fashionalist Michael hapa. Naamini mmejifunza mengi mengi mengi. Kwa hiyo kwa wakati huu hapa nitaenda kumkaribisha kama kuna neno la mwisho la kuongezea ili aweze kutuaga. Kwa hiyo karibu sana Michael kwa ajili ya kumalizia.
Okay. Kuna swala moja nafikiri nilisahau kuliongelea, swala la kuvaa nguo kutokana na rangi.
Yes, karibu. Yeah, yes.
Nadhani mwanzoni nilisema kwamba ni vizuri kuwa mnafuatilia nanilii watu wanavaa. Umeona? Let's say labda nimevaa nguo ambayo ni nyeusi chini, au tuachane na nyeusi. Nyeusi unajua gani inakuwa gani ile.
Yeah, common.
Yeah. Let's say nimevaa nguo nyeupe chini, suruali yangu nyeupe, alafu nimevaa na nguo ambayo juu labda tuseme ina rangi ya njano, ina rangi na nyekundu, let's say labda na rangi na ya pink, yani zimechanganyikana rangi. Umeona? Yaani ninavyotembea mimi naonekana kama takataka. Serious, naonekana kama takataka kwa sababu gani? Ile nguo ambayo umevaa, yani unavyokuwa unatembea inaakisi mwanga. Yaani vile inavyoakisi mwanga zidi unavyozidi kuonekana. Nakumbuka kuna siku fulani nilivaa nguo yani nikajisi kabisa leo nimeharibu. Yaani kuna siku na sisi tunaharibu jamani. Kuna siku nilikuwa nikisema leo nimeharibu. Yaani nilivaa nguo fulani ilikuwa inang'aa. Yaani inang'aa sana. Mimi sipendagi kuvaa nguo ambayo inang'aa sana. Napenda kuvaa nguo ambayo nikitembea sehemu siumizi mtu macho. Mtu anakuwa anatamani kuniangalia nimevaa nini. Kwa sababu na sisi pia tunapenda yani kuiga kwamba ase kumbe na mimi nikivaa nguo fulani. Ushawahi kuingia mtandaoni ukasearch mshono, labda mimi nataka nishone nanilii kaunda fulani. Yeah, napenda iwe kama hiyo. Umeona? Kwa hiyo hakikisha unafuatilia nguo gani, yani kama wewe sio mtu ambaye wa kupanga. Mimi kama mimi waga na kuna muda napangaga mwenyewe. Mimi nikivaa nguo fulani fulani, mimi naweza nikatenga nguo zangu hata tatu. Suruali yangu nyeusi, mimi napenda sana kuvaa suruali nyeusi kwa sababu hazitoki Yani haziharibu, yani nani fashion, yani kodi haiharibiki. Umeona? Lakini swala la mashati, mimi naweza nikatenga mashati yangu matatu